Yataongozwa na mtumishi wa Mungu baba yetu Ismail Mwadzombo Rimba. Hivyo wewe uliyeletwa na wewe ulioko njiani, mahali popote pale, kaweze kumwabudu Mungu, kaweze kumwimbia, kumchezea, kumfurahia, ili tukaweze kuwekwa tayari katika neno lake. Hivyo karibuni nyote tukaweze kumwabudu. Abudu kutoka moyoni mwako, abudu na roho yako yote. Sema asante Bwana kwa mengi ambayo amekutendea. Karibuni. Asante Bwana.
Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Tuimbe asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Ni jambo la kushukuru Mungu wa mama mwanzilishi kwa uzima na amani, furaha moyoni na faraja, upendo wake mkuu. Hatuna cha kumregeshea ila kusema asante na shukrani, maana ni mengi ametutendea. Imba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sema asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Sifu asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Naimba asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Tusifu asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Kwa wema wako.
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
Kwa wema wako.
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
Kwa wema wako.
Kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
Ukikumbuka yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amekutendea, sema asante tu. Asante Yesu.
Schoolboy.
Hiyo 20 nimeipewa, hiyo 100 nimepewa, tena nimepewa masharti.
I was given the 20 shillings, or even the 100 shillings with conditions.
Uende ukaitunze mwanangu hii hela.
Go and keep this money in school.
Lakini nasikia sauti na wewe toa 20 utoe.
But I feel the voice, give 20 shillings yourself.
Toa 20 uchange mama.
Give 20 shillings to the church.
Basi 20 wakati huo ilikuwa ni pesa.
So that time, 20 shillings was a lot of money.
Si nikajizoeza mimi.
So I practiced that way.
Shetani akafika mahali akaniambia wewe unatesa wazazi wako.
The devil got to a point and told me, you are afflicting your parents.
Maana hujapofanya hivyo zinaisha kabla ya wakati wake, narudi tena nyumbani.
Because when you are doing that, the money will be finished before the end of the term.
Lakini kwa kujizoeza hivyo kwa kichache hicho,
But through learning that way, in the little ahead,
ninaishi nyumba ya kukodisha.
I'm living in a rental house.
Tumekodisha na vijana wengine wawili wa Malindi.
I had rented with my fellow two guys from Malindi.
Wao ni mataifa hawajaokoka.
They were heathens, not saved.
Kaishi kana kwamba wameokoka na hawajaokoka.
They lived as if they are saved, yet they are not saved.
Maana sikutaka kuchanganya na wao.
Because I never wanted to mix with them.
Sikukubali wao wanivute kwao.
I never accepted them to enslave me.
Mimi nikawavuta wao.
I drew them to my side.
Na wakaishi kama waongofu kabisa.
And they lived like saved people truly.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi kwa kujizoeza hivyo, siku moja yule mwenye nyumba akaniita.
So through learning that way, one day the landlord called me.
Ni Mungu wa missionary anafanya kazi huyu.
It's God of missionary working that way.
Anasema ukiwa mwaminifu kwa kile kidogo, utapewa kuwa mwaminifu kwa vingi.
He says when you are faithful in the little, you'll be given to be faithful in much.
Wewe wangoja vingi ndio utende kwa Mungu.
You are waiting for plenty and do to God something.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja yule mwenye nyumba akaniita.
The landlord called me one day.
Ananiambia, Rimba, mimi nataka niwasaidie kodi la nyumba.
He told me, Rimba, I want to help you things to do with rent.
Najua nyinyi watoto wa shule na mna mzigo.
I know you're schoolboys and you have a burden with you.
Akaniambia mkudi jioni wakati mmoja anapika chakula,
He told me in the evening when one of you is cooking food,
Haya mwingine awe anafundisha hao wanangu.
now want to be teaching my children here.
Hilo litakuwa ni kodi la nyumba. Mungu amwanzishe anafanya njia huyo kutuokoa na deni na kulipa kodi la nyumba.
God of the Founder is making a way that saving us from paying the rent.
Muwafundishe hawa A, B, C, D, E, F, G.
Teach my children here the alphabetical letters. Okay.
Alphabet muwafundishe.
You teach them the alphabetical letters.
Chakula kikiiva, haya waambieni warudi kwa mama yao.
When the food is ready, tell them to go back to their mother.
Na nyumba ni hiyo moja.
And the house was one,
Na rumu nyingi, mwenyewe anaishi humo na familia yake na wapangaji wengine.
so many rooms. One was living the other side with his family and other tenants.
Sasa nikawaambia wenzangu, basi
So I told my fellow guys, there's some relief here.
kuna afueni hapa. Wao hawajui anafanyika kwa nini haya.
They never knew what this is happening for.
Lakini nikajua ni Mungu wa baba missionary mama mwanzilishi amefanya.
But I knew God of the Founder Father is making a way.
Basi tukitoka kule basi haraka haraka pika pika haraka.
So from there, very fast, cook food.
Mwingine anafundisha hapa.
One is teaching here.
B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Alphabetical letters.
Sijasahau wazee wanakumbuka.
I've never forgotten, they all remember.
A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P L M N O P shortcuts. L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Kodi la nyumba tumelipa. Rahisi karibu na bure.
We've already paid the rent.
Wakati wewe unahangaika, hata unafungiwa kufuli kwa ugumu wako.
At a time you're wondering, you're locked out of your house because of your meanness.
Ukifundishwa tolea Mungu asema asi hao wanavyo.
When you're taught giving to God, you say people have money.
Wasema wao wana vingi.
You say they have a lot with them.
Mimi yangu 20 natolea Mungu tunanunua makuti.
My 20 shillings I give to God and buy palm leaves.
Kodi la nyumba tayari A B C D E F G H I J K L M N O P L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Endeni kwa mama yenu.
God,
Imeisha, imeisha. Sima imeiva.
the food is ready. Go back to your mother.
Na huyu naye basi anasonga tayari hivyo.
And one is cooking very fast.
Unatamani na wewe uambiwe hivyo na tajiri wako.
Do you desire to be told that way by your boss?
Uwe mwaminifu kwa machache.
Be faithful in the little you have.
Basi tukakaa hiyo mpaka form 4 hatulipi kodi.
So we stayed that way to fourth form without paying rent.
Na mitihani tukapita tena.
And we passed examination all the same.
Tumikia Mungu wako kwa kimo ulicho nacho, fanya kazi kwa bidii kama alivyokuita. Mwenye cheo na